Ai! Ai! Okay. Kwenye big interview leo niko na Ndonya. Ndonya. Unajua tunapomzungumzia Ndonya bwana, tunamzungumzia msanii wa nyanda za juu kusini ambaye anakimbiza kinoma noma. Lakini nikwambie tu, kama wewe ni Mkinga basi jipige kifuani mara tatu, alafu jitambulishe kwamba mimi ni Ndelwa, alafu jitambulishe kwamba mimi ni Mahenge, jitambulishe mimi ni Sanga, na jitambulishe kwamba mimi ni Mkinga. Na leo bwana, nimekwambia niko na Ndonya, tutapiga story mbili tatu na Ndonya. Habari yako bwana Ndonya?
Salama salama mwanasheria.
Uko safi?
Nipo fee.
Ni mzuka
Nanzuka hali ya juu sana yani.
bwana. Nakuona leo uko kwenye studio za Ki Home Home na wadau wa Ki Home Home pamoja na mashabiki zako wanataka kusikia kitu kutoka kwako. Leo umekuja na nini kwenye studio za Ki Home Home?
Kwa kweli leo nimekuja kuwatambulisha Wakinga wazi. Kwa Wakinga mimi nawashukuruni sana kwa mambo yote. Mmejitahidi na mmeweza, lakini salia ya shughuli moja tu. Upande wa sanaa za asili kwa kweli zilikuwa hazipo, lakini kwa sasa ninasema, ninayesema ndiye Ndonya, nimemalizia Wakinga, mmefunga sehemu zote. Ninaomba tu kunipiga tafu mwenzenu, shughuli yangu iende mbali. Tofauti na hapo ninavyoongea, lakini ukienda Kenya Ndonya wanamcheza. Zaire, Uganda, Afrika Mashariki na Kati ninatambulika. Hivyo ninaomba vijana, aminini sanaa ni ajira, ukiamua ni ajira tena inayolipa kuliko kawaida.
Hiki ndicho alichokuletea msanii Ndonya ambaye yeye ana ngoma yake inasema inaitwaje hiyo nyimbo?
Elelo mwalemi mumalile nongwa.
Kwa ndio maana ukasema Wakinga leo asanteni, mmemaliza kesi.
Maana yake hapo anasema mmemaliza kesi, kwa maana ya kuwa kila sekta ukienda Mkinga yupo, hapapo ambao mahala ambapo hayupo. Ili ukiona mwizi huyo ni mixer, sio Mkinga. Sisi ni wachapakazi tu.
Kwa hiyo hamna Mkinga mwizi.
Hao ni wezi, hao bwana ni mixer bandia, bahati mbaya mama liba.
Ndonya, umekuwa kwenye game la muziki wa sanaa kwa muda, muziki wa asili kwa muda gani?
Kwa kweli nimekuwa na mziki kwa muda mrefu sana. Mimi 2007 ndipo nimesajiliwa BASATA.
Una usajili kabisa BASATA?
Mimi nina usajili, lakini bahati mbaya hapo kati ilitokea bahati mbaya, kuna kivumbi kilitokea, kukawa na habari ya watu kuondoka duniani wakati dawa za RV hazipo. Mimi niliondokewa na wenzangu wengi, kwa hiyo nilibakia na watoto 20. Niliona basi sanaa ngoja niache watoto waende shule kwanza, wakimaliza basi nitafanya, Mungu akibariki. Lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, wamemaliza, na ndipo sasa nimeona ngoja niende mtandaoni.
Kwa hiyo baada ya kumaliza umeamua uje mjini sasa. Na mjini wewe wamekupokeaje sasa baada ya mwaka 2007 kuacha sanaa na kuanza hivi karibuni, wamekupokeaje? Yaani unaonaje mapokezi yao?
Kwa kweli niseme 2024 ndipo nimeanza rasmi. Ninavyotoka Makete nilidhani nitakuwa mzigo wa Mkinga mmoja, lakini ninavyoingia Dar es Salaam mimi nilikuwa Mkinga wa wote, hakuna aliyenibeza, wote walinipokea kwa shangwe na vigelegele, na ninadhani hata mengine ninayoyafanya wale Wakinga wa Dar es Salaam ndio walionifikisha hapa, maanake wameniongezea juhudi, vijisenti senti, na ndio maana ninasikika mitandaoni. Lakini sasa nachosema ndugu zangu, natakiwa kila ninapopita ninavyokuona Mkinga nipe sapota. Hili ndio duka la msanii Ndonya, ni shelfu.
Ndonya anasema asante sana kwa Wakinga wa Dar es Salaam. Hivi ni Mkinga gani ambaye Dar es Salaam, unajua mimi Wakinga bwana siwajui. Ni Mkinga gani ambaye wewe yani ukimtaja Tanzania nzima inamjua ukiachana na Ndonya?
Ukiachana na NDONYA, kwa kweli Mapembelo Cargo anatambulika bila shida.
Mapembelo Cargo.
Ndio. Na huyo ndiye kijana aliyenidhamini mimi.
Kwa hiyo niseme kabisa heshima kubwa kwa Mapembelo Cargo. Unapomzungumzia Mapembelo Cargo bwana, unamzungumzia mtu ambaye anaagiza vitu kutoka nchi mbalimbali duniani kwa kupitia usafiri wa maji. Huyo ndo Mapembelo Cargo. Brother Mapembelo, nikupe heshima kubwa sana. Kwa nini nikupe heshima? Wewe umerespect Wakinga, na sasa Wakinga tunajipiga kifuani mara tatu, lakini ukitaka kuagiza mzigo hakikisha unakutana na Mapembelo Cargo. Unashindwaje kuagiza kwa Mapembelo? Chukua hiyo, itakusaidia. NDONYA, Mapembelo Cargo, umesema ni mtu ambaye amekusapoti, sivyo?
Ndio.
Na vipi yeye anafurahia hiki kitu unachokifanya, kwamba unaona yuko willing nacho?
Ninavyosema hivi hivi saa hizi nina siku mbili ametoka kushuti mkanda wa video mwingine mpya wenye wimbo huu unatoka Wakinga, utaupokeni kwa hali ya juu sana.
Hivi karibuni tutaachia video ya NDONYA. Unachotakiwa kufanya wewe sasa this time ni kukaa kwenye Ki Home Home Online TV, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Lakini ukifika mjini YouTube hakikisha una subscribe channel yetu. NDONYA, una kipi, yani una shukrani gani kwa watu ambao unaona wanakusupport kukutana nao?
Kwa kweli kwa watu wanaonisapoti mimi nawashukuru wote kwa ujumla. Hata ambaye hajanisapoti ninaomba, nadhani alifikiria ni utani, kwa hivyo anajua tu hapa hii ni shughuli maalum. Ninaombeni wote, endeleeni kuniunga mkono, mimi ni ndugu yenu. Yaani unapoitwa Mkinga, kuna wasanii, kuna sanaa, kuna maduka, yaani biashara zote. Ndio maana nimesema Wakinga sasa hongereni, mmemaliza kazi, kwa sababu baharini mpo, kwenye mziki mpo, madukani huko ndo hatusemi. Kwa hiyo mimi naamini kama NDONYA, wanangu Wakinga, niungeni mkono, ninawapenda sana kwa kazi mnazozifanya. Kwanza nimefurahia, kila ninapopita lazima Mkinga nimkute. Ukikuta hujamkuta Mkinga, hapo maendeleo hayapo, ondokaka siku hiyo hiyo. Asante sana.
NDONYA amesema ukifika sehemu hujamkuta Mkinga, ondoka hapo, maendeleo ni hakuna. Lakini nikujuze tu kwamba mdhamini mkubwa ambaye anamshikilia NDONYA sasa ni Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo. Unapozungumzia Mapembelo Cargo, basi unazungumzia bingwa wa bahari, mtu ambaye anasafirisha mizigo kwa njia ya bahari kutoka nchi mbalimbali. Huyu ni Mapembelo Cargo. Asante kwa kutusikiliza. Chukua hiyo, itakusaidia.
Asante sana man. Naomba niruhusu niongee na Kikinga, niongee Kikinga.
Sawa, Kikinga si unafanya nayo.
Sio hata nikisema peke yangu.